Langu Zainabu Waziri Abdalla. Tumepata maji mazuri, tunashukuru. Tulikuwa tunahangaika na maji ya chumvi, lakini sasa hivi maji mazuri matamu kabisa. Tunafua mpaka kanga nyeupe zinang'aa. Tulikuwa na nguo zetu zinaota kutu nyekundu, lakini sasa hivi umeona nguo nyeupe hizi na unafua zinatakata kabisa. Tunashukuru kwa kweli.
Nimeambiwa tangu uhuru hakuna maji Kisarawe.
Ndio kweli.
Unaona?
Hakuna, watu tulikuwa tunalala kisimani.
Kwa maana ya Kisarawe wako tayari kupata maji. Lakini pia tumeaddress changamoto ya maji kwenye maeneo ya viwanda. Tumepeleka bomba la kilomita 13 na basically tumeshaanza kilomita 9, bado kilomita kama 4, na tumemwambia mkandarasi awe amekamilisha ndani ya muda mfupi ujao, ili na tunapozindua maji Kisarawe pia na ile extension ya viwanda iwe imekamilika. Kimsingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi imekamilika na naomba sasa nikukabidhi kazi.
Ni kweli mahitaji kwa sasa ni maji lita milioni 1.2, lakini Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, tulifanya kikao cha hadhara tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2020 katika eneo letu la stendi ya zamani, na Mheshimiwa Luhemeja alikuwepo, akatoa maombi kwamba maji haya yafike mpaka kata ya Boga, kwa maana yafike kata yetu ya Masaki, Kibuta, pale maeneo mangu unajua kuna design ya kutoka huku, lakini pale maeneo ya Chang'ombe. Na mkurugenzi mkuu hapa ananiambia kwamba mtendaji mkuu ananiambia tayari wameanza design. Wameanza design. Kwa hiyo tuna imani wananchi wengi wataanza kunufaika na maji kutoka taasisi yetu hii ya serikali ya DAWASA. Lakini lile ambalo umelizungumzia, sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu haya maji pia alielekeza yaende kwenye eneo letu la viwanda. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli tunakiri watu wengi wamekuwa wazito kuwekeza Kisarawe, hasa kwenye eneo letu la viwanda ambalo limetengwa mahususi kwa ajili ya uwekezaji, kwa sababu zile huduma muhimu za mwekezaji yoyote yule, ukiachana na barabara, maji na umeme vilikuwa havipo. Lakini kupitia serikali ya awamu ya tano, kupitia uongozi mahiri wa jemadari wetu Rais Daktari Joseph John Pombe Magufuli na uongozi wako wewe na vikao vingi ambavyo tumekuwa tukifanya, kongamano la uwekezaji ambalo limekuwa likikusanya hata wawezeshaji wetu hawa TANESCO, mamlaka mbalimbali za maji. Lakini kikubwa mimi namshukuru sana ndugu yangu Luhemeja mhandisi kwa jinsi ambavyo amekuwa very proactive. Tumeona, tumeshuhudia miradi mingi ya maji inaanza lakini haishi kwa wakati. Lakini huu tunaweza tukasema confidently kwamba umeisha kwa wakati. Na tunafurahi zaidi mradi huu tunaambiwa hela zilizotumika ni mapato yao ya ndani.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo makusanyo yao yamekuwa madhubuti, na kupitia makusanyo yao wameweza kufanya mradi huu mkubwa ambao umekuwa ni kwa kweli umekuwa ni mradi wa kihistoria. Kwanza ni mradi mkubwa kabisa Kisarawe, hakuna mradi ambao unazidi mradi huu kwa amount ya fedha ambazo zimekuwa invested 10.6 billion. Lakini pili ni mradi wa kihistoria kwa sababu tangia kuundwa eneo la Kisarawe kama eneo la utawala 1907 hakujawahi kuwa na maji safi, salama na ya uhakika. Yaani leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi, na mimi naomba nishindilie pale ambapo umesemea, Mheshimiwa Rais mwenyewe aje hapa azindue, aone furaha ya wana Kisarawe.
Kabisa kabisa, tamuomba.
Na wana Kisarawe wameshasema, ukiingia mtaani wanasema wenyewe, jamani sisi tuna deni moja tu la kuhakikisha Mheshimiwa Rais mwaka huu anarudi tena ili tuendelee kufaidi matunda yake, kwa sababu haijawahi kutokea. Na sasa hivi ukiangalia huko nyuma nadhani lita 1000 ilikuwa ni almost 15,000 eh? Lakini kwa sasa hivi huku DAWASA nadhani ni 1600 na 1663. Kwa hiyo you can see the difference. Impact ya kiuchumi inaonekana kabisa. Maji haya ni bei nafuu na ni ya uhakika na ni mengi. Na mpaka yameanza mimi sijaona yamekatika. Maana miradi mingi inaweza ikaanza pia maji yakaisha haraka, yani kwa maana kwa kuna usumbufu kwenye upatikanaji wa maji.
Hongera sana. Nimetembelea pampu mbili ambazo tayari zimeshafungwa, moja ndio inayofanya kazi, nyingine yani kama ni spare tu, kwa sababu hiyo moja tu inatosha kabisa kuleta maji lita milioni 6 kwenye ile tenki kubwa ambalo sasa hivi nimelikagua hapa. Wametandaza bomba la inchi 16 kilomita 17 kutoka Kibamba mpaka Kisarawe mjini, na kwamba maji tayari yapo Kisarawe. Naambiwa pia na katika mji wa Kisarawe wametandaza takriban kilomita 33 za mabomba ili wananchi wapate maji safi na salama. Maana yake ni kwamba Maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais, DAWASA wameyafanyia kazi vizuri, na leo mji wa Kisarawe una maji safi na salama. Tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na takriban shilingi bilioni 10.6 mtendaji mkuu wa DAWASA amethibitishia hapa kwamba zimetumika na mafundi mahiri kampuni ya Chiko kwa usimamizi kabisa mzuri wa DAWASA. Leo tunashuhudia kwamba maji yapo Kisarawe. Na hapa njiani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimeonyeshwa eneo la viwanda la Visegese ambalo tayari kilomita 9 za bomba lenye inchi 16 yameshafikishwa pale kwenye eneo la viwanda. Bado kama kilomita 4 tu. Maana yake ni kwamba ombi la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe la muda mrefu kwamba jamani, sisi tuna kwamba pengine kuvutia wawekezaji kwa sababu ya maji, tayari na ombi la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kisarawe limeshafanywa kazi na watu wa DAWASA. Kwa hiyo nimeambiwa ndani ya kipindi kifupi kabisa eneo lile la viwanda la Visegese litakuwa na maji ya uhakika. Kwa hiyo ndio maana mimi nimesema kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani na hususan Kisarawe ambao ndio tuliwaombea maji haya, tayari maji yamefika. Naambiwa kati ya lita milioni 6 ni takriban lita milioni 1.2.
Ndio.
Yes, ndio Kisarawe mnatumia. Kwa hiyo bado maji ni bwerede.
Yeah, ndio.
Yes, ndio maana yes, DAWASA hapa wakaanza sasa kuangalia namna pia ya kuondoa changamoto ya maji eneo la Ukonga, Banana, Pugu, kwa sababu maji ni mengi ya kutosha. Maana yake ni kwamba tusingeleta maji Kisarawe, ina maana pengine hata wenzetu wa Ukonga wasingepata haya maji. Sasa nichukue fursa hii sasa kuwaomba sana wananchi wa Kisarawe ambao tayari umeanza kufaidika na haya maji tangu mwaka jana mwezi wa 11, uunganisheni maji ya DAWASA. Maji ni mengi ya kutosha. Pale kuna pampu moja tu ndio inayo pampu, nyingine imekaa kama spare. Kwa hiyo maji ni mengi, lakini watumiaji naona ni wachache. Kwa hiyo mkuu wa wilaya na watendaji wako na mkurugenzi, hamasisheni watu waunganishe maji. Maji ni mengi ya kutosha. Kuna lita milioni 6 lakini ambazo zinatumika ni milioni 1.2 peke yake. Lakini pia wakati wa kuja pia nimeongea na mtendaji hapa, nimeambiwa kuna viwanda nadhani vitatu pale. Kuna kiwanda cha Lucky Cement, kuna Chilambo nadhani na Layosha, yeah.
Layosha.
Lakini nimeambiwa pia kipo katika mipango ya kupeleka maji. Muwapelekee maji, maana yake nao ni kilio cha muda mrefu ili waweze kupata maji. Kwa hiyo nimeona mnaahidi kwamba mtanionyesha, nimekuja nimeona kwamba mradi sasa uko tayari, ni muda wote ule kuweza kuzinduliwa. Na sisi kama mkoa tuko tayari sasa kuweza kumkaribisha kiongozi yoyote, na mimi ningeshukuru sana kama Mheshimiwa Rais mwenyewe kama akitupatia heshima hiyo ya kuja kuzindua huu mradi, tutafurahi sana.